Habari gani mfuatiliaji na mtazamaji wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana kupeana update mbalimbali ambazo zimetufikia sasa hivi, na sisi tukaona ni vyema endapo mwana 2gether tukimjuza ili na akasanuka na vitu gani ambavyo vinaendelea kwenye jamii. E bwana, Wema Isaac Sepetu ameonekana kulalamika kwa Tanasha Donna Oketch kwa nini Diamond alimwacha.
Yeah.
Yaani ni kwamba Wema Isaac Sepetu anamlalamikia Diamond kwamba why alimwacha Tanasha Donna Oketch.
Kwa nini? Yeah.
Na tunafahamu kwamba Tanasha bwana sasa hivi hayupo na Diamond na ameshafanya interview kadhaa na anasema kwamba yeye bwana na Diamond hawapo tena pamoja na hata mawasiliano sasa hivi hayapo tena.
Kabisa. Hawapo tena.
Ni kwa sababu gani?
Yeah, kweli.
Ni kwa sababu ya zile clip ambazo alizituma kwa Diamond Platnumz, zile clip za nyimbo, lakini Diamond akawa amesoti wimbo wake wa karantini tu, alafu zingine akazidump, unajua zile. Kwa design kama sasa hivi mawasiliano hayapo, yamepungua, unajua zile yamepungua.
Yamepungua.
Kwa unakuta kama walikuwa wanapigana si mara tano tano, sasa hivi wanapigana mara mbili mbili kama sio au hamna kabisa.
Au inapita siku unapigiwa kesho.
Unapigiwa kesho yake au hata wiki.
Yeah.
Unajua zile. So sasa hivi bwana hayapo tena mawasiliano kama ambavyo yalikuwa zamani.
Ilikuwa mwanzo ya.
Vile vile bwana Tanasha Donna Oketch analalamika sana kwamba ilifika time Diamond Platnumz akamchoka, akalose interest ya kuwa naye. Ilifika time Diamond akamuona Tanasha Donna Oketch wa nini gani? Unajua haya si maneno yangu bali ni maneno ambayo Tanasha Donna Oketch aliweza kuyaongea kwamba yeye chanzo kikubwa ambacho kilimfanya mpaka akatoka kwa Diamond, alikuwa anaishi na Diamond kama vile tu yani mtu na mshikaji wake.
Yani wameshachokana.
Shachokana.
Umeshamchoka akiingia ndani anabanana mtu, unajua zile.
Alafu unajua
Yani mwana yani mimi sina mzuka na kuwa na huyo mtu bana mimi unajua zile, yani mtu anakuwa na mipango yake akushirikishi. Nataka ninunue gari, tunanunua gari yote. Mimi gari yangu mimi sio wewe. Kwa yani kwa mimi nani yako sasa, yani unanichukuliaje kwanza kwa kama washirikishani.
Yani manake wakawa washirikishani. Diamond anasema kwamba Tanasha Donna Oketch bwana alikuwa na malengo yake na mimi nikawa na malengo yangu, tukaona hatumiti au hatumachi, unajua zile.
Yeah.
Yani kila mmoja akaonekana kama ana matamanio yake peke yake.
Yake anakuwa na ndoto zake peke yake.
Mwingine anawaza kwamba anakuwa na ndoto zake peke yake. Yani mimi nawaza nienda South Africa kesho, mke wangu anawaza anaenda Uganda kesho. Kwa hiyo tunakuwa hatumiti. Unakuta zile yani hatumachi, yani unajua.
Yeah.
Kwa Diamond yeye ndo anasema hivyo, lakini Tanasha anasema Diamond alilose interest baada ya Tanasha kupata mtoto, labda kwa sababu alizaa, uwezo kujua.
Yeah, okay.
Lakini ni kwamba Wema Isaac Sepetu bwana leo ameweza kushangaza jamii baada ya kuonekana kwamba amemzungumzia Tanasha Donna Oketch, na tunafahamu kwamba Zarina Hassan pia alishawahi kumzungumzia.
Yeah.
Akasema kwamba mimi bwana kuwaweka watoto wangu karibu na Diamond sio kwamba tunataka misaada ya kifedha, no, nataka tu babao awajue watoto, watoto wamjue baba, au sio?
Watoto wake na watoto wamjue baba. Kweli.
Sasa Wema Sepetu, kuna shabiki mmoja hapa hivi aliweza kuposti picha ya Tanasha Donna Oketch. By the way, huyu ni shabiki wa Wema Sepetu.
Yeah.
Wana page ya kule kwenye Instagram inaitwa Wema Memes. Sasa wenyewe bwana wamemposti Tanasha kwa mara yao ya kwanza.
Yeah, okay.
Page ambayo inamsupport Wema wamemposti Tanasha. Akasema kwamba ila haka kapicha kama baba NJ alifanikiwa kukaona jana, lazima alimuota mama NJ, manake baba Nasibu Junior. Baba Nasibu Junior ni nani?
Yeah.
Diamond Platnumz.
Diamond mwenyewe.
Na mama NJ manake ni Tanasha Donna Oketch.
Yeah.
Unaona? Sasa anasema kwamba body goal, ukisikia ndo hii hapa kwamba malengo, yani mwili wako unakuwa na sometimes unakuwa na malengo fulani kwamba nataka mwili wangu uwe na malengo fulani. Anasema nitakula mpaka nifikie hapa.
Yeah, uwe hivi.
Tanasha Donna Oketch sasa hivi najua kanenepa sana.
Yeah, anajua napita kwenye comment wanakuwa wanamwongea Diamond kwamba si Diamond si mbona toka Tanasha ondoke umenenepa, na Tanasha anasema toka Diamond umenenepa.
Amenenepa, au sio?
Yeah.
So anasema kwamba dona yake baby. Of course ukiangalia hiyo picha ni nzuri sana. So anasema kwamba akakapicha right kama Diamond jana likaona basi atakuwa amemuota Tanasha Donna Oketch. Wema Sepetu akaja akasema kwamba ila wanaume what it, akaweka ila wanaume akaweka vimoji yani zile nini dash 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 dash, yani kwamba kuna neno ambalo kaliacha.
Yeah.
Anasema kwamba ila wanaume, what do men really want?
What do men really want? Akaweka vimoji fulani vya kufikiria kwamba ila wanaume hivi ni nini ambacho anakitaka. Na ukiangalia hapo msichana mrembo kama huyu hadi Wema Sepetu anashangaa.
Ya, umemwacha anashangaa, anamwangalia mdada ni mzuri Tanasha, na yani yuko fresh kabisa, English figure tunasema. Kamdada fulani kameumbika poa, yani hadi Wema kumbe alikuwa anakatamania. Sasa anashangaa wanaume mnataka nini hasa?
Anasema kwamba hivi wanaume
Yani anamshangaa Diamond sasa kumwacha Tanasha. Hivi nyewe wanaume mnataka nini hasa? Yani unataka mtu gani labda? Unajua, unaweza kuanza kuangalia kwenye listi, ukimwangalia Mobeto ni mzuri. Diamond kamwacha. Ukimwangalia huyu hapa ni mzuri, Wema Sepetu ni mzuri mwenyewe.
Wema Sepetu mwenyewe,
Washaachana. Nani huyu mwenyewe?
Zari, Tanasha.
Zari hivyo. Sasa Wema anashangaa. Unaona baada ya kupost ya nani, kuona kumpost nani Tanasha, picha yake ile amekaa vizuri sana, ni mrembo kweli.
Ya, mrembo kweli kweli.
Unaona kapendeza nini, unaona katovu kako nje nini.
Sasa anasema kwamba yani jamani, huyu hapa Wema Memes akaja akamjibu kwamba yani jamani, akaweka vimoji fulani vya kuziba sura kwamba wanaume bwana hawaeleweki.
Ya kweli.
Wanaume hawaeleweki. Elizabeth Michael Lulu akaja akacomment naye kwa kusema kwamba karembo mashallah. Unaona?
Ya kweli.
Yani mpaka Elizabeth Michael Lulu.
Unajua ni wadada wote wanamkubali Tanasha. Nimeanza kuamini.
Hivi Lulu naye sinasikia skendo kwamba alishaga toka naye pia na Diamond eh?
Alishawahi kumwambiaga wewe ni star, mimi ni star kitambo, wewe bado mdogo sana, mimi nishakuwaga star, siwezi nikatembea. Alimtoleaga shit, hawezi Kalulu.
Nani? Kalimpaga nani?
Kalimwambiaga mimi ni star kabla yako. Kwa hiyo mimi siwezi, unajua kitambo sana, yani kipindi Diamond yupo akina Wema akina nani, akamwambiaga mimi ni star, mbona mtu wenyewe mnaomuongelea mimi ni star kitambo, amenikuta kwenye game.
Ilikuwa wapi hiyo?
Unaona amekuja juzi. Kwa hiyo lakini kwa sasa hivi najua Lulu hajawahi kutembea na hajawahi kutoka na Diamond.
Okay.
Yeah.
Anasema sasa Lulu naye ana support kwamba Tanasha bwana ni mrembo, mashallah.
Kwamba unajua ni marafiki, Elizabeth Michael na Tanasha ni marafiki, ni marafiki.
Kweli eh?
Sasa ndio maana hata kwenye posti za Tanasha Lulu lazima nakuta akacomment au akafanya kitu chochote. Na yeye juzi tuliona alikuwa Zanzibar, Elizabeth Michael anaogelea, Tanasha akacomment pale, umeona kwa marafiki yani, unajua ni kama vile alivyo Nandy na Tanasha.
Okay. Okay.
Unaona sasa bana wenyewe tu wanatamani sana, wanatamani karibu ka Tanasha kazuri, alafu madada wenzake tu wanampenda.
Kapore.
Yaani mpaka anamshangaa Diamond, hivi wewe wenyewe wanaume unataka nini hasa? Yaani mpaka unaamua kumwacha mwanamke mzuri kama huyu. Umeona? Kwa hiyo ni vitu vya ajabu sana.
Ni vitu vya ajabu of course.
Ya kweli.
Na kitu kikubwa ambacho mimi bwana nimekuja kuona ni kwamba mbona kipindi Tanasha yupo na Diamond alikuwa amwambii kwamba Tanasha wewe ni mzuri hadi aondoke.
Hamna, wasingeweza. Unajua bana. Yaani unajua unaweza hata wanaongea hata wenyewe wanatumia hata SMS, lakini kuongea wakaanza kusema kwa Tanasha ni mzuri alafu na Diamond yupo, watu inakuwa hata ni story nyingine. Wanakuambia kwamba mbuzi akiliwa na binadamu sio case, sio story. Lakini mbuzi akimla binadamu sasa ndio story. Sasa ndo kama hiyo sasa. Wewe maanze kumuongelea Tanasha akiwa kwa Diamond, bonge la story mtandaoni.
Okay. Elizabeth Michael Lulu akaja akajibiwa kuambiwa kwamba sana tu mashallah, kama wewe mke wa mkurugenzi au mke wa Majizo, au sio? Kuna mwingine anasema kwamba mna shobo za kijinga sana nyie, sijawahi ona mnasubiri mwanamke aondoke kwa Domo au kwa Diamond Platnumz ndipo mwanze kutafuta ushoga. Kwani hapa wanatafuta ushoga jana?
Si ndo hapo sana. Wanahisi labda na
Labda Wema ndo alikuwa hajawahi kumzungumzia, au sio?
hajawahi kumzungumzia Tanasha.
Anasema kwamba ila kiboko yenu ni Mama T tu ndo atakagi ujinga, au sio?
Yeah.
Kuna mwingine akasema kwamba huyu naona akaja akajibu akasema kwamba basi mpenzi, kabla ya kunishushia kichambo ungeangalia kwanza mwaya. Nishamposti sana tu huko chini na hapa ni nini? Ni Zoo ka show love, okay, kwa kipenzi changu Wema, na mimi nimeona ni show love kwa kipenzi chake, haina mahusiano hata robo na kimapenzi na kimapenzi chako.
Na kipenzi chako.
Au na kipenzi chako. Tushamaliza huko aisee. Huku tunataka amani na upendo tu, sio ligi kila siku. Tumechoka na tushakuwa watu wazima sasa. Anasema kwamba alivyokuwa kwa Diamond hamkumsifia, leo katoka mnajifanya kumsifia, mnanifurahisha sana nyie. Unaona, kuna mwingine anasema kwamba thank you for the love. Kuna mwingine anasema kwamba nimekutagi mahali uone vyakula vya kunenepa, kwa sababu hii hapa
Anatamani na yeye anatamani ile shape.
anasema kwamba alitamani ile shape, au sio?
Yeah.
Ya, kuna mwingine anasema kwamba kwa kweli Tanasha ni ako cute sana. Hawa ni wa Kenya hawa, au sio?
Ndugu zetu hao.
Ya. Kuna mwingine anasema kwamba my girl Tanasha. Kuna mwingine anasema kwamba namkubali Wema, hakuna haja ya kuchukiana. Kuna mwingine anasema kwamba kabisa. Kuna mwingine anasema kwamba ageuka tuone nyuma huko.
Hao ni wanaume hao.
Wanaomba ageuke.
Wanageuka nyuma nini? Kwani mashindano ya umisi mnaanza mkagua mtoto wa watu?
Ageuke nyuma.
Wanaume wana akili za ajabu. Nyuma akigeuka wana kuna nini?
Unajua zile. So hapa bwana, watu wengi wanasema eti Tanasha baada ya kuondoka ndo Wema ameanza kumzungumzia.
Of course bana,
Ushoga umekuwa mwingi.
Isingekuwa poa kwanza tutaka kumzungumzia akiwa kwa Diamond.
Kweli.
Wakaanza kumwongelea si nini nini, watu wanasema Wema anajipendekeza.
Yeah, Wema anajipendekeza.
Unajua? Ya, ndio hivyo bana. Unakuwa unatamani sometime, ndio maana hata Konki anasema kwamba unaweza kaa unaishi sehemu wanakunyima uhuru wa kumwongelea mtu fulani, lakini siku akitoka yule mtu akaenda sehemu nyingine unaweza kuwa unaongea naye.
Kweli.
Yeah.
Bwana, wewe una maoni gani kuhusiana na Wema Sepetu kumzungumzia Tanasha Donna Oketch? Weka comment yako hapo hivi chini na sisi tutapita nayo. Lakini kwa wewe mgeni ambaye hujasubscribe katika channel yetu pendwa 2gether, basi ukifanya kusubscribe utakuwa mtu wa kwanza kabisa kujipatia update mbalimbali ambazo sisi tutakuwa tunapita nazo daily.